فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, inajuzu kumsaidia mtu ambaye hata umsaidie vipi hana shukrani yoyote kwako na ni mtu mwenye kuhitajia kusaidiwa? Jawabu, mtu anapotoa msaada kwa mtu ambaye ni mhitaji hatakiwi ataraji kushukuriwa na mtu huyo, vinginevyo itakuwa yeye anapata jazaa yake hapa ulimwenguni na atakuwa hana kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waja wake ambao wanatoa kuwapa wahitaji bila kutarajia shukurani kwao wala malipo. Katika surati Al-Insan anasema subhanahu wa ta'ala, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Baada ya kuwasema kwamba wao wayut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira, na wanalisha chakula pamoja na kwamba wanakipenda hicho chakula, wanakihitajia, wanawalisha maskini na mayatima na mateka waliotekwa vitani. Basi baada ya hapo anasema kwamba wao wanalisha huku wanasema au huku wanayo moyoni mwao kwamba sisi hatukulisheni isipokuwa kwa kutafuta radhi za Allah, hatutaki kwenu malipo wala shukrani. Kwa hiyo mu'min wa kweli anapotoa msaada au anapotoa sadaka kwa muhitaji hatakiwi atarajie kushukuriwa na huyo ambaye anampa, bali awe amali yake anamtakasia nia Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba anataraji thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Vinginevyo itakuwa yeye anapata malipo yake duniani na akhira atakuwa hana kitu katika amali yake njema ile aliyoifanya. Na ikiwa mwenye suala anakusudia kwamba huyu ambaye anamsaidia kutokuwa na shukurani kwake ni kumuudhi na kumfanyia mabaya badala ya kumfanyia wema, kwa vile yeye anamfanyia wema kwa kumpa mahitaji, basi hili vile vile lisiwe sababu ya yeye kukatiza msaada wake kwa huyo anayemsaidia, hata ikiwa anakabili huo msaada kwa kumfanyia ubaya, hususan ikiwa ni jamaa yake, kwani Allah subhanahu wa ta'ala katika surati An-Nur anasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Maana yake, na wasile kiapo wale wenye uwezo na utajiri na nafasi kati yenu kwamba hawatawapa jamaa zao waliowahusu na maskini na waliohajiri katika njia ya Allah, na wasamehe na kutowachukulia wale ambao wamewakera au kuwaudhi. Kwani je, hampendi Mwenyezi Mungu akusameheni? Na Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mrehemevu. Na inasemekana aya hii imeteremka kuhusiana na Abu Bakar radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa ana jamaa yake, naye ni bin khalati yake, yani mtoto wa khalo yake, akiitwa Mistah bin Uthatha. Huyu ni mtoto wa khalo yake Abu Bakar, na alikuwa fakiri miongoni mwa waliohajiri kutoka Maka kwenda Madina, na Abu Bakar radhiyallahu anhu ndiye alikuwa akimsaidia kwa vile ni jamaa yake na kwa vile ni fakiri. Lakini ikatokezea huyu Mistah, kilipotokezea kisa cha uzushi aliozuliwa Bibi Aisha radhiyallahu anha wa ardaha, na yeye aliingiza maneno yake kidogo kuhusiana na kisa hicho, na yakamfika Abu Bakar radhiyallahu anhu. Na kwa hiyo akaapa Abu Bakar kwamba baada ya leo hatamsaidia tena, hatampa chochote katika mali yake. Ndipo ikateremka aya hii kwamba wasile kiapo wale wasiwanyime na wawasamehe hao ambao wanawasaidia katika jamaa au maskini au waliohajiri katika njia za Allah. Na hizi zote ni sifa ambazo zilikuwemo katika huyu Mistah. Alikuwa katika waliomhusu Abubakar, alikuwa maskini, alikuwa katika waliohajiri Makka kwenda Madina. Na inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsomea Abubakar hii aya, na Abubakar akajibu, bala, yani kweli ewe Mola wangu, mimi napenda unighufurie, au akasema bali kweli napenda Mwenyezi Mungu anisamehe. Na akarejea kumpa msaada tena yule jamaa yake ni Mistah, na akasema sitamwachisha kabisa msaada wangu milele. Kwa hiyo hata ikiwa yule ambaye unamsaidia anakuudhi badala ya kukushukuru kwa kukufanyia wema, haipasi umkatize huo msaada wako, bali unatakiwa utarajie malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukifanya hivyo bila shaka utapata thawabu za subira vile vile kutokana na maudhi yake, na malipo yako yataongezeka. Wallahu a'lam.